Of tea on course like other sectors.
Now, over 900 tea farmers from Kimunye Tea Factory in Kirinyaga County have benefited from a training on crop diversification and land management. According to Gichugu Rainforest Alliance representative Susan Kinyua, the training will enable the farmers diversify their agriculture to embrace organic farming as well as coming up with small enterprises to support their livelihoods.
Kwa wakati masomo ilikunja wakati tulikuwa tunasoma inaitwa FFS. Hiyo FFS ilitufundisha tusikae tu na majani chai, tupande hata kitu ingine. Sasa kwa majani chai tumepanda hata avocado. Wakati hakuna majani tunapata pesa kutoka kwa avocado ile tumepanda kwa majani chai.
Sisi ni wakulima wadogo, tuko na shamba kidogo za chai. Unapata mkulima wa chai ako na miche kama 500. Tumefunzwa ya kwamba mtu asiwe anategemea tu hiyo chai, anaweza lima vitu ingine. Tukasoma ni makosa niwe niko na shamba na kuna mahali naweza panda mboga, hata naweza panda kwa magunia.
They have received training on record keeping. This is very essential for them to be able to understand whether whatever activities are taken care of or whatever activities that they are into are profitable in nature. So this is part of the first and the second cohort that is graduating here today, where we are seeing over 930 farmers graduating.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have a wonderful night.